Baada ya mechi kupelekwa Amani, sisi kama timu kubwa tunapaswa kufanya kitu gani? Ni kufanya maandalizi kuelekea Amani. Muda tena wa kuomboleza, muda tena wa kusema pambaneni tubaki Benjamin Mkapa, muda wa kuendelea kupambana kubaki Benjamin Mkapa umeshakwisha. Muda uliobaki sasa ni muda wa maandalizi kwenda uwanja wa Amani Zanzibar. Hiko ndicho ambacho kiko mbele yetu sisi wanasimba. Lazima tukubali huo ukweli na tuanze maandalizi. Na kwa nini tuanze maandalizi? Kwa sababu lengo letu linabaki lile lile, ya kwamba tunataka ubingwa wa Afrika. Hakuna mtu atatuelewa tukikosa ubingwa wa Afrika kwa sababu eti tumecheza uwanja wa Amani na sio uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna mtu atatuelewa. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba tunapaswa kuanza maandalizi hivi sasa, tunapaswa kuanza mapambano hivi sasa, tunapaswa kuanza harakati za ushindi hivi sasa. Twende tukamtapishe RS Berkane goli mbili ambazo ametangulia nyumbani kwako. Hili ndio jambo la msingi mno kwetu hivi sasa, na sio harakati tena za kupigania uwanja. Sasa hivi ni harakati za kupigania ubingwa. Nitoe rai, nitoe wito, nitoe ombi na nitoe amri vile vile kwa mashabiki wa Simba, kuanzia hivi sasa kwenye matawi yetu, kwenye magrupu yetu, kwenye vijiwe vyetu, popote pale ambapo wanasimba tunakutana, mazungumzo ni namna gani tunachukua ubingwa huu wa Afrika, na wala sio kunung'unika mechi imepelekwa uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani ni uwanja wetu, uwanja wa Amani ni nyumbani kwetu, ni uwanja ambao unakwenda kutupa ubingwa wa Afrika msimu huu. Uwanja wa Amani ndio ambao umetupeleka fainali ya kombe la shirikisho baada ya miaka mingi kupita, na uwanja huu huu wa Amani unakwenda kutupa ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa, mikakati yetu, mipango yetu, maandalizi yetu ni namna gani mnyama anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Na Simba hii tumeshapata matokeo mazuri Angola. Simba hii tumepata matokeo mazuri Libya. Simba hii tumepata matokeo mazuri Tunisia. Na Simba hii haishindwi kupata matokeo mazuri Amani Zanzibar. Tuna uwezo, tuna ubora na tuna kila sababu ya kupata matokeo mazuri na kuchukua ubingwa Afrika pale pale visiwani Zanzibar. Uwanja usiwe kikwazo na wala usiwe kisingizio. Sisi tuna timu bora mno, tuna wachezaji wazuri mno, tuna benchi la ufundi lenye wataalamu wengi na bora kweli kweli, wana uwezo wa kutupa matokeo mazuri katika uwanja wowote ule. Tulikuwa wachache mno Tripoli Libya, Simba ikafanikiwa kuchukua sare mbele ya mashabiki 50,000 wa Al Ahli Tripoli. Tulikuwa wenyewe Stade Rennes Tunisia, Simba akashinda bao 1-0. Tulikuwa wenyewe pale Luanda Angola, Simba anachukua sare ya bao 1-1, anaondoka na alama moja, tunakwenda kuongoza kundi. Hatuwezi kushindwa Simba hii mbele ya mashabiki wetu 15,000, tukashindwa kupata matokeo ya ushindi pale, tukachukua ubingwa, Afrika ikafurahi. Ndugu zangu wana Simba, bao mbili ambazo ametangulia RS Berkane kwetu ziwe kama kichocheo za kutuongezea nguvu kwenda kufanya ukatili zaidi. Na msimu huu kila timu ambayo ilitufunga nyumbani kwake, nyumbani kwetu tulimfunga. CS Constantine alitufunga nyumbani kwake bao 2-0, Benjamin Mkapa akafa bao 2-0. Hiyo ndio Simba Sports Club. Al Masry alitufunga nyumbani kwao bao 2-0, akaja Benjamin Mkapa akapasuka kwa penati. Hiyo ndio Simba Sports Club. Kila ambaye alitufunga nyumbani kwake, Nyumbani kwetu tumemfunga, na hata RS Berkane ametufunga nyumbani kwake, nyumbani kwetu Tanzania tutamfunga. Na hili yeye mwenyewe analifahamu. Wakati tunacheza kwenye group stage msimu wa mwaka juzi, kombe hili hili la shirikisho alitufunga nyumbani kwake, nyumbani kwetu tutamfunga. Ameshatufunga nyumbani kwake, amemaliza mechi yake. Sasa tumebakisha mechi yetu sisi wana Simba, twendeni tukamfunge Berkane, na inawezekana sana kwa aina ya timu ambayo tuko nayo. Ndugu zangu wana Simba, itakuwa ni fedheha isiyokuwa na kifani. Kombe liko katika ardhi ya nyumbani kwetu, alafu kombe hili likaondoka na mgeni. Hili ni katika jambo ambalo wana Simba litatuumiza miaka na mikaka, kama ambavyo tumeumia miaka yote kutoka mwaka 93 kombe limeondoka uwanja wa Taifa, hivi sasa uwanja Uhuru, likaenda Ivory Coast. Tumebaki na maumivu kwa miaka 32. Ndivyo hivyo hivyo tutakavyoumia tena kombe likiondoka Tanzania safari hii na kwenda Morocco. Tuna kila sababu, tuna kila nguvu, tuna kila uwezo wa kulibakisha kombe hili nyumbani kwetu Tanzania. Na kombe halibaki kwa maneno. Kombe la Afrika linabaki kwa commitment ya 100% kutoka kwenye kila eneo. Mashabiki, fanyeni kazi yenu kwa 100%. Wachezaji wakafanye kazi zao kwa 100%. Benchi la ufundi pamoja na viongozi. Components zote hizo zikishirikiana kwa ufasaha, mnyama anachukua ubingwa wa Afrika msimu huu, ndugu zanguni, na kila Mwafrika atafurahia mafanikio hayo. Ndugu zanguni, kabla ya mechi kupelekwa katika uwanja wa Amani, tayari tulishaanza mchakato wa kuuza tiketi, na hadi kufikia jana tukawa tumeuza tiketi 16,000. Tiketi 16,000 maana yake ni kwamba tayari uwanja wa Amani umeshajaa na tena umepitiliza kwa watu 1,000 zaidi, kwa sababu uwanja wa Amani unachukua watu 15,000 pekee. Kwa tiketi 16,000 ambazo tumeuza, maana yake ni kwamba tayari uwanja wa Amani umeshajaa na watu wengine 1,000 watabaki nje ya uwanja. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, tunafanyaje hizi tiketi? Tulichokubaliana kama uongozi wa Simba Sports Club ni kwamba tunaufuta mchakato wa kuuza tiketi na tutaanza upya mchakato wa kuuza tiketi mpya kwa ajili ya mechi ya Amani Zanzibar. Lakini basi wale wote ambao wamenunua tiketi zao, watu 16,000, tiketi zao zitatunzwa na wao watalazimika kutunza kadi zao na tiketi zao watazitumia kuingilia kwenye tamasha letu la Simba Day mwezi wa 8 mwaka huu. Tumeelewana eh? Hii ni kusema kwamba mchakato wa kununua tiketi unaanza upya hii leo, na niko hapa kutangaza viingilio vipya vya mchezo huu wa Simba dhidi ya RS Berkane. Tumefikiria mengi kuhusiana na wale ambao tayari wameshanunua tiketi. Tukasema kwa mfano tusiuze tiketi tena zile 16,000 ambazo